Uweze kuwa na uweze kupunguza umaskini, inatakiwa zile sekta ambazo zinabeba watu wengi ndio ziwekezwe zaidi, na katika picha hiyo ni sekta ya kilimo katika dhana pana, agriculture kwa maana ya mazao, mifugo na uvuvi, ambao Majid amezungumza sana hapa kuhusu trend ya hilo eneo. Kwa hiyo unapowekeza zaidi katika ile eneo unapunguza umaskini, yani rate ya kupunguza umaskini inakuwa kubwa. Ndio njia ya kupunguza umaskini. Na tumezungumza kupunguza, tukizungumza kuhusu kilimo ni kitu gani? Kilimo ni ile ni maendeleo ya eneo, wakapata alama kwa sababu ya huo uwezo. Kwa sababu pia ukimpa yule wa ndani hana uwezo kabisa, hajawahi kuendesha gari hata siku moja, unamwambia aendeshe mradi huu, nafasi ya kufeli ni kubwa. Alafu baadaye sasa unaambia huu mradi kwa Kafulila tu bwana. Wewe unapaje bwana, haiwezekani bwana. Sasa hawa hawa ambao walikuwa wanakupush uchukue wazawa ndio wanageuza kibao, wanasema kamwaga jamaa yake bwana. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba we need to balance kati ya hivi vitu viwili, uzawa pamoja na hizo investment za nje, lakini kwenye tukiwa na combination ya wazawa, ya watu wa nje na wa ndani, inaweza ikapunguza zaidi. Lakini huwa napa mfano mdogo wa kwamba kuna nchi zingine kama Dubai, tunatolea mfano, 90% ya watu pale ni wageni na wanafanya biashara, wanafanya investment kubwa sana. Sasa modality zao ni hizo, wame attract hiyo capital na wazao wale wanapata benefits ambazo mfalme anazitoa, na hali ni shwari. Kwa kiasi gani sasa tunazuia wageni na kwa kiasi gani tunawajenga wazawa? Nadhani ni mjadala mwingine ambao tunaweza tukaendelea. Kimsingi topic ya wazawa tunaweza tukajadiliana namna gani ya kuifanya, kuistructure ili zije analysis za kutosha. Lakini kwa hapa hapa inawezekana isijibiwe kikamilifu. Kwa guiding nini, aliuza Dr. Mbunda kwamba tunakuwa guided na ideology gani?